Kingine ambacho nakihitaji, tuangalie majibu hapa yatatoka vipi.
Na Mungu akujalia ukienda huko unaweza ukarudi lini ukawa Dar es Salaam. Oh, kwenye mizunguko yako.
Huwa haijulikani.
Kwa uzoefu tunajua labda wiki au wiki au siku mbili, wiki moja kutokana na changamoto za safari.
One week, one week.
Halo. Unaweza ukanivumilia kidogo? Na wewe unakula ARV? Una muda na kutokana na nafasi yako una muda dakika 30.
Kusubiri. Naweza.
Unaweza kupata muda dakika 30.
Naweza kuvumilia.
Naam Sheikh.
Hebu njoo nikutume bwana.
Naam.
Njoo nikutume.
Ah.
Kikoshi hichi kijiko hata kwenye chooni hapo. Eh bwana, wewe si unajua kupika? Hujui kupika?
Sijui kabisa.
Hata chai hujui kupika?
Nani si yupo hapa wapi?
Huyu binti yupo?
Kuna yule nani? Yule binti sasa kutoka sio na jamaa yule nani mwingine yule. Anapiga gari zaidi.
Yupo?
Eh.
Nitie. Kuchemsha chai hujui?
Che, na kazi kweli nilikuwa nafanya, kuna kitu fulani nilikuwa na kibana.
Haya. Kijiko iko wapi? Sasa tunatumia maziwa ya watu, inabidi uyarudishe. Tukiacha maziwa yake hapo.
Sawa.
Eh.
Hodi.
Eh bwana, unaweza ukapika chai bwana.
Chai.
Eh.
Hamna shida. Chai ya namna gani?
Nisaidie. Ah, ni maziwa tu hayo. Chukua hayo hapo. Mimi nacho kikombe.
Haya.
Tusaidie mara moja.
Ah, okay. Kuna mama mmoja alikuja jana, wanasema sijui ni dawa ndio kama wasubiri. Wanaambia sijui mwambie tu dokta kama okay.
Naomba hicho kikombe. Ah, mimina maziwa.
Miminie yachemke alafu nimiminie tu.
Ah, chemsha yote. Yaani mimina mo maziwa afu chemsha.
Ehe. Ah, okay. Mwambie mimi subirini dokta na watu sasa.
Utampa hii.
Alafu nitampa maelekezo kuliko kusumbuka na nisubiri yule mama yuko na mtu mzima Tutampa.
Yule dada wako wawili, eh. Nimpe tu hii,
Ambia aende jioni
mtawasiliana.
Tutawasiliana. Haya.
Kwa hiyo ni kuchemsha
Uchemshe afu utampa huyo bwana.
Hapa.
Unaona?